Matikahutie ngoro yake, tondũ ngoro yake nĩ ya Mwathani, matikamĩhutie ona hanini. Na Ngai ndũgetĩkĩre Gachagua ahutio ngoro yake, ngoro yake nĩ yaku Mwathani witũ, mũteithie. Ndirĩ maũndũ maingĩ ingiuga, tuge twatigĩra Ngai, tuona bathi nĩ tũkamuona rũciũ. Ũcio tũngiuga.
Ndũmĩrĩri itũ kũrĩ.
Fisi anapotaka kula mtoto mwanawe husema kwamba ananuka kama mbuzi. Mstahiki Spika, mashtaka iliyo mbele yetu leo ni dhahiri shahiri ya kwamba ni fisi anayetaka kula mwanawe. Mstahiki Spika, wakati Mheshimiwa Karungo wa Thang'wa alikuwa anaongea hapa leo na kuambia ombe msamaha, alikuwa amemwambia naibu mkurugenzi mkuu wa idara ya jinai kwamba anapojibu ajibu na wanao. Mstahiki Spika, mashtaka ambayo imekuwa hapa, kampuni zote zimekuwa hapa, zilikuwa nyingi, zilikuwa za watoto wake Rigathi Gachagua. Ama kweli chambilecho mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu chungu. Kwa sababu mstahiki Spika, hakuwezi kuwa na ubaguzi wa wanawe naibu rais, lakini kusiwe wale wengine wanapewa heshima tofauti na hiyo. Katika mashtaka yaliyo hapa, na sisi tunafaa kuongozwa na ushahidi, sio riwaya, sio hekaya za Mbunuwasi, sio fasihi, mstahiki Spika. Lakini tunazo hapa, mstahiki Spika, zote ni hekaya za Mbunuwasi. Hakuna ushahidi wote ambao tumepewa mbele yetu. Lakini siwezi kusimama hapa halafu niweze kumhukumu naibu wa rais, kwa sababu pia katika kitabu ya Kolosai 3 mstari wa 13 inasema ukihukumu wengine wahukumu venye wewe utataka kuhukumiwa. Sasa mstahiki Spika, itakuwaje kwamba walioorodhesha mashtaka yaliyo hapa na kukosa kuleta ushahidi tunafaa tuamini leo? Ni chuki ama ni uchungu gani ambao wako nao na naibu wa rais? Mstahiki Spika, unajua akuchukiae huwa anakuambia unamtifulia vumbi hata wakati unaogelea. Mimi nataka kitu ya kwanza kufanya ni kuwakilisha watu wangu, na waliniambia kwamba ushiriki wa umma ambao uko hapa hawakuhusishwa vilivyo, kwa sababu walioenda kule mashinani kufanya ushiriki wa umma walienda kufanya ushiriki wa umma wakijua matokeo yake, mstahiki Spika. Na kwa hivyo mimi nimeambiwa na watu wangu kutoka Kirinyaga yale mashtaka yote ambayo yamewekwa hapo, na kwa sababu tumekuchagua wewe uende pale utuwakilishe, tafadhali ukienda yote usikumbalie na hata moja. Mstahiki Spika, Mswahili husema lilompata peku na ungo ni lilo. Mstahiki Spika, wewe ni Mswahili unajua kwamba ungo ni uteo ambao ni mpya, peku ni uteo ambao unapepetea ambao ni mzee. Namwambia siku ya leo maseneta, tukimhukumu naibu ya rais, yanayompata leo hata nyinyi mjue siku moja inaweza kuja ikampata. Na ambaye atachukua msumari wa kwanza kumpigilia naibu wa rais, ningeomba kwamba asiwe ni mtu kutoka mlima. Huyu ni ndugu yetu. Na kwa hivyo tunapokuja kumsulubisha katika msalabani, afadhali tuangalie akisulubishiwa, lakini mmoja wetu asichukue nyundo na msumari na nyundo kwenda kumsulubu.